حياة المسلمين مؤلمة جدا، ومن أخطر الناس على حياة المسلمين دعاة الشر والسوء والبدع والضلالات والأهواء. هم أشد الناس بلاء على هذه الأمة، وأشد الناس خطرا على هذه الأمة، فعليهم أن يتقوا الله، وأن يفهموا كتاب الله، وأن ينصحوا لله، وأن ينصحوا للمسلمين. هذا الذي يجب. الغش لا يجوز، لا في دين المسلمين ولا في دنياهم. الغش موجود، المغالطات موجودة، التلاعب موجود، تلاعب بالعواطف، تلاعب بالعواطف موجود، دغدغة العواطف العمياء موجود. يجب أن نواجه الناس بحقائق الإسلام وبأنوار الإسلام وبهداية الإسلام وبهداية القرآن، والدعوة إلى التزام أوامره واجتناب نواهيه وتصديق أخباره، والإيمان الصادق بما فيه من عقائد في أسماء الله، في صفاته، إخلاص عبادة الله عز وجل، توحيد على طريقة الرسل الكرام عليهم الصلاة والسلام. هذه هي الدعوة الصحيحة التي سار عليها الأنبياء، ويجب أن يسير عليها المسلمون، ومن حاد عنها فوالله ما أمامه إلا الدمار في الدنيا والأخرى، عقوبة من الله تبارك وتعالى لمن يتنكب هدايته وطريقته وهديه.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala rasulillah. Amma ba'd. Soma Uislamu mpaka kiwango cha thanawi au digrii moja ndio vizuri zaidi kwa lugha ya Kiarabu. Naam, kisha utajua kila jambo usahihi wake. Naam, ufumbuzi uko hapa. Naam, ufumbuzi uko hapa. Naam, kisha unazuia ghadhabu za shetani, kisha haui na haraka. Kila jambo lako unaangalia as-salafu salih, waja wema waliotangulia, maswahaba, wanafunzi wa maswahaba na wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba wakiongozwa na Mtume, rahma na amani ziwe juu yake, ndio kiongozi wa waja wema. Kisha unaangalia wanachuoni wa karne ya tatu na zama zetu. Almuhimu, kila jambo lako aya, hadithi, aqwali za ulama, maswahaba karne ya tatu mpaka zama zetu. Naam. Kisha unazuia miemko, unazuia ama hiyo ambayo husemwa jazba, haui na kiburi kwenye haki, dharau kwa watu, hekima, busara na upole. Naam. Ufumbuzi uko hapa, na ndio mara kwa mara nahimiza kusoma, nahimiza kusoma. Naam. Mfano mimi mwalimu wako, naam, mimi shekhe wako, najua Sheikh Salim Barayani, kwanza ni msomi wa Uislamu, dawa salafia anaijua, na Tanga ndio miongoni mwa wanadamu Waislamu wa mwanzo kwenda kusoma nchini Saudi Arabia. Najua hili kabla ya wale ambao leo hii wanaonekana wanalingania dawa salafia kabla. Naam, najua. Kisha siangalii kwamba Salim Barayani kuna baadhi ya wanadamu wanasema au masalafi, kisha wana mienendo ya uhizbi, wanakwenda kinyume na misingi ya dawa salafia, kama vile ambavyo maswali yanaulizwa na sheria katika darasa kwa njia ya sauti na maandishi, naweka wazi na sheria. Naam, kwa hivyo siwezi kumfanyia radi ya shetani, siwezi kumfanyia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayakum Allah sheikh.
Heri.
Kif halukum?
No, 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 shughuli.
Iyo, jazakum khair.
Heri,
Siwezi kufanya radi ya shetani. Naam, siwezi kufanya radi ya shetani. Najua Sheikh Salim Barayani wafaqahullah, Ana watu ambao mimi nimeunga undugu wa kiukwe kwao. Kuna Waislamu ndugu zetu, mimi nimeoa kwao karibu na Salim Barayani, naam, na wananifahamu, na saha natoa kwao inbox, nafanya subra, nawaombea kuwafikishwa. Naam. Hii ndio dawa salafia na ndio nasaha za ulama. Lakini wewe umerudi kutoka masomoni, mara unashirikiana na hao hao ambao leo hii wanaonekana mahizbi, wanaonekana watu wa bid'a, kisha baadaye unaacha kushirikiana nao, baadaye unaongea mambo kabisa katika hali tofauti na sheria, una haraka, maneno yako machafu katika dawa yako. Sasa msomi unapokurupuka katika nasaha zako za shetani, basi hawezi kupokea haki, na atakachokionyesha ni upinzani, kwa sababu hauna adabu wewe, hauna heshima wewe, unakurupuka, unaelezea mambo labda taasisi ni haramu, haifai kabisa, alafu baadaye unakuja na wewe unapita njia zile zile. Sasa wewe sio mkweli. Naam, na bila shaka utakuwa sio yani mtu wa ilmu, hauna ilmu, kwa sababu ilmu, hekima ni kuendesha mambo kwa ilmu, kuweka mambo mahali pake, kuzuia ghadhabu, kujipamba na tabia njema. Sasa wanadamu wengi wanaodai wao ni Ansar Sunna, wao ni masalafi, wanaharibu, na wengi wao tumewanasii inbox, hata salamu hawajibu. Allahu musta'an. Kwa hivyo dawa ya usahihi maelezo yake ndio hayo. Kwa hivyo mimi kama mnavyoona, napupia umoja kwa Waislamu, napupia umoja kwa masalafi. Naam, barakallahu fikum wa sarallahu umurakum. Japokuwa napata upinzani, napigwa, kisha na uwezo wa kupiga na mimi nafanyia kazi ilmu, sipigani, ili ibaki mkosa na mkosewa. Naam, isiwe ile kwamba anayeanza haonekani isipokuwa anayemaliza. Hapana, mwenye ilmu hawi hivyo. Talibul ilmi digrii moja au zaidi, hasasa kitivo cha sheria, amefundishwa namna ya kuendea mambo, kutanguliza manufaa na kuchelewesha madhara na kuondoa madhara. Alhamdulillah. Kwa hivyo mimi sipiti eti kwa sababu wanadamu wanadai wao masalafi, wamemfanyia radi za shetani Sheikh Salim Barayani. Mimi siwezi kupita hivyo, bali mimi nitaendelea kutoa nasaha, huenda Allah akamuhidi kupitia mimi, na ndio ilivyo, watu wanaelewa. Salim Barayani ananijua mimi, mkwe wangu Sheikh Muhiddin Saleh Mgazija wa tawi la Ansari Sunna, taasisi ya Salim Barayani Lushoto mjini pale. Na nishai kuzungumza naye katika simu, na kuna wakati alitaka nikafanye dawa mimi katika vituo vyake kabla sijakwenda Yemen. Naam. Kwa hivyo dawa inataka subra, dawa inataka kuzuia ghadhabu, kujipamba na tabia njema. Sasa wewe unadai ni salafi, tabia njema huna, una haraka. Ndugu zako tu masalafi wamepishana Kiswahili, mmoja ametoa mukata kinyume na manhaji, kinyume na sheria, kisha wewe unamuunga mkono. Hapana, haitakikani hivi. Kuwa kama kinyonga, lazima uwe na rangi moja. Unadai usalafi, ufuate usalafi. Kama hauwezi uache. We fundisha tu urududi, hauwezi bwana. Abu urududi hauwezi urududi bwana. Allahu musta'an. Kwa sababu ndugu zetu wale wanaotaasabu na Sheikh Yahya Al-Hajuri Hajawira wameradiwa, kisha na wewe unawaradi. Allahu musta'an. Umerudi kutoka masomoni uko Moshi, unawaradi na wewe unaweka silsila. Hapana. Sheikh Rabi miongoni mwa nasaha zake rahimahullah tabaraka wa taala, ndugu yako anajiita sufi, anajiita madhehebu yake Imam Shafi'i, ndugu yako anafanya dawa salafia na ubinadamu. Hapana, kaa naye ndugu yako, mzungumze naye, Almuhimu kama vile ambavyo mnaona dawa yetu, alhamdulillah, tunatoa nasaha inbox huko, tunafanya sobra. Naam, japokuwa salamu haijibiwi, upinzani. Baadaye tunaashiria, kisha tunatoa mwongozo, tambii, tunatoa angalizo. Kama kuna shida usitoe radi ya shetani, sema uko wapi, tuje tukae tudurusi masaila, tuangalie kadhia kwa mujibu wa sheria. Naam, alhamdulillah. Vile vile swala la ndugu yetu Muhammad Bachu, mimi binafsi siwezi kumfanyia radi ya shetani. Najua ana ubinadamu ndugu yetu huyu, wafaqahullah. Naam, bado nitatoa nasaha inbox huko, nitafanya subra. Itatokea jambo naweza kulikataza, simtaji, hakuna sababu, kuna sababu naweza kumtaja kama hivi wewe umetaja hapo na mimi nimetaja Muhammad Bachu wafaqahullah. Dawa salafia kwa inswafu kabisa anaijua, kwa sababu baba yake alikuwa analingania dawa salafia. Naam, na amesoma. Sasa mimi siongei kwa mihemko, siongei kwa chuki za shetani, siongei kwa sababu watu wanaongea. Mimi naongea kwa elimu. Elimu ndo inanisukuma niongee vipi, kwa sababu ya nia yangu njema mwanzo kabisa. Mfano ili swali umeuliza, ndio hivi ambavyo nakujibu. Naam, elimu hii, hekima hii, busara hii, upole hii, huu Allahu musta'an. Kwa hivyo wewe pia kwa ufupi ni mashehe wa TV Imani na Mahasini TV. Kwa hivyo ndugu zetu pia wa TV Imani, Mahasini TV, TV Imani Morogoro, Mahasini TV kwa sijasahau ni Tanga. Unaona Tanga. Kwa hivyo yatakikana kuwa na ikhlas, kuwa na ikhlas. Sasa wale wanaodai masalafi kwa hakika wanaharibu. Naam, wanaharibu. Wanaharibu katika hali gani? Tayari yule ambaye anafuatilia dawa yetu anajua, kwa sababu tunaashiria. Mfano ile sauti ile nilipokuwa najibu swala la kuswali katika viatu, hebu sikilizeni, sikilizeni, kuna tambii pale pale. Tambii nimetoa kwa Waislamu, nimetoa kwa masalafi. Masalafi ilikuwa nakusudia Pongwe, ndugu zetu, Omar bin Khattabi, Markazi Dawa, na Masjidi Hidaya, Mtwara, Tabora, Kigoma, Morogoro, Mwanza, Arusha, Moshi. Sikutaka kutaja pale wanadamu. Swala lile pia la kusambazwa picha za ndugu yetu Kasim Mafuta. Sikilizeni muone namna tunavyoendea mambo. Ile sauti hii imekaaje? Sikilizeni, sikilizeni. Naam, makala someni, someni. Sasa mambo yako wazi, anatokea mwanadamu anauliza, ina maana Pongwe soma salafi, ina maana Umar bin Khattab soma salafi. Sasa huyu ana matatizo kabisa, ana matatizo. Kwanza hajasoma, jambo la kwanza. Au kama amesoma hajui usalafi, au kama anajua haufanyii kazi. Naam. Lakini mambo yako wazi, mambo yako wazi. Hata wewe pia swali hili ambalo umeuliza, lau kama unafuatilia, unasikiliza darasa kwa sauti na maandishi, bila shaka majibu yako. Pamoja na hivyo, naam, bado naendelea kuweka wazi, kuweka wazi. Kwa hivyo usahihi wa hili jambo, kuwatahadharisha, kuwatahadharisha, kuwatahadharisha. Kuna tofauti ya mwanadamu analingania bid'a, anafuata bid'a, kuna utaratibu wake. Kuna mwanadamu ni msomi, amesoma usalafi, afuate usalafi, dawa salafia anaijua, haifuati. Kuna namna yake, kuna namna yake, na inaweza kuwa tayari inafahamika ni kiongozi katika baraza fulani, ama inafahamika ni muda mrefu amefanya dawa, inafahamika. Kwa hivyo kuna utaratibu. Sasa haya yote haya usahihi wake kusoma, hakuna njia nyingine.
Hawezi kujua usahihi. Miaka 20 zaidi tumesoma, tumejua mambo, wewe unataka kujua kwa sali moja ha? Unataka kujua mambo yote katika grupu mara moja, haiwezekani. Hivi mambo ya sekula, kama umesoma mpaka form 6, umesoma mpaka chuo digrii moja, hivi hayo mambo uliyoyajua ya kidunia umeyajua kwa siku moja katika grupu? Umejua kwa sali moja? Kwa hivyo usahihi wa jambo hili la kutahadharisha na mengineyo inafahamika kwa kusoma, kisha kuwa na ikhlasu, kujipamba na tabia njema. Muhammad Bachu mimi nikiongea naye anaweza kunielewa. Mfano Sheikh Salim Barayani, naongea naye, napiga simu, anapokea, tunazungumza, anakubali na saa, namwombea kwa Allah kuwafikishwa. Lakini kutahadharisha kwa njia ya shetani, hapana, siwezi kufanya hivyo. Ama kuhusu kuwasikiliza, tayari pia tushatoa mwongozo katika makarati, na kuna baadhi ya makala narudia, kuna darasa za maandishi narudia, hampitii. Sasa kama mwanadamu tayari ana msimamo wake wa shetani, anauliza, anafahamishwa haki, bado ameganda kwenye msimamo wake wa shetani, hatuwezi kumbadilisha. Bado ana mazoea ya kufuata watu, ya kufuata wanadamu, anawacha kufuata haki, hatuwezi kumbadilisha, bali tutaendelea akiuliza, tutaendelea kumfahamisha kwa hekima, busara na upole, na kumwombea kwa Allah kuwafikishwa. Kwa hivyo swala la kuwasikiliza, swala la kusoma, kwa wale ambao yafahamika wana mambo ya bid'a, ndugu zetu Waislamu, wana mambo ya uhizbi, ndugu zetu Waislamu. Sasa kama sio ndugu zetu ni makafiri, sema. Sasa la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo ufumbuzi ni kusoma, na muda kuwa uko hai, basi ukiwa na maazimio makubwa ukaamua kusoma, basi utasoma. Hata sisi pia tuliwapata ambao watu wamesoma, tukasoma, alhamdulillah. Na sasa hivi kama mnavyosikia, kama mnavyoona, alhamdulillah, hakuna njia ya mkato. Kwa hivyo kutahadharisha sio kukurupuka. Mwalimu wako amekusomesha ukajiendeleza, labda umemzidi yeye, hana wewe digrii moja, ama yeye digrii wewe zaidi ya wewe digrii mbili, ama digrii mbili wewe zaidi ya digrii mbili. Naam, lazima kwanza kabisa kujipamba na tabia njema, jamii ifahamu. Sasa ikiwa unazungumza mambo katika hali kinyume na sheria, baadaye unakwama, kwa sababu kutoa dawa katika misikiti ya ndugu zetu wanaojiita masufi, ambao wengine ni mashekhe zetu, walimu wetu. Mtu msimamo wake ilikuwa yani pia kuswali pale nyuma ya wanaokunutu wanaomba dua ya pamoja haifai kabisa. Ama kutoa pale umepata nafasi kulingania haki katika madhehebu ya Shafi kwa hekima, busara na upole, msimamo wake ilikuwa haifai kabisa, haifai kabisa. Sasa utadhani yeye familia yake yote masalafi, baba yake na mama yake, upande wa baba yake na mama yake, hali yakuwa sio hivyo. Utadhani pia sehemu aliyooa upande wa mke wake, baba yake na mama yake, utadhani wote ni masalafi. Sasa msimamo huu baadaye anakuja sehemu ile ile ambayo alisema labda haifai pale kuzungumza, anakuja anazungumza. Inatokea munasaba labda kuwazungumza mashia misikiti ile ile. Astaghfirullah, atubu ilayhi. Huu sio usalafi. Naam, huu sio usalafi. Lazima kunyooka. Naam, kunyooka, kuwa mkweli, na sehemu umeharibu unaweka sawa. Na usielezee mambo utadhani wewe ndio unajua elimu kuliko wanadamu wote. Hapana bwana, haujui bwana. Kuna mambo haujui. Ujasiri tu na kuthubutu tu, lakini kuna mambo ambao tumesoma tunafahamu haujui, ila kila mtu anajitahidi vile ambavyo anaweza. Alhamdulillah, na ndio ilivyo ibada. Huwezi kufanya ibada jambo ambalo hauwezi, lipo nje ya uwezo wako. Fattaqullaha mastata'tum, hata da'wa pia ni ibada. Fundisha kile ambacho unaweza, usidhihirishe kwamba wewe kuna mambo unayajua.
Kitivo chako inafahamika, umesomea kitivo fulani, mwenzako amesomea kitivo fulani, basi shirikianeni. Muite hapo uone kama atakataa. Sasa wewe unasema tu sio salafi ama hivi na vile, kisha mpaka watu wafungamanike na wewe, labda wakitoa darasa wakuashirie hata fulani alielezea swala hili. Hapana, wewe sio mwanachuoni. Tunaelezea mwanachuoni fulani Ibn Uthaymeen, Ibn Baz ameelezea hivi. Hata kama wewe umeelezea, hatuwezi kusema wewe umeelezea. Wewe sio alama, hautambuliki katika ulimwengu wa Kiislamu, hautambuliki. Wewe sio Ibn Baz, wewe sio Sharabi. Kwa hivyo usidhihirishe kwamba unaweka mazingira kwamba uonekane wewe unajua mji mzima, nchi nzima, Allahul musta'an, kwamba labda mambo ya nahu, labda mambo ya arudhi, wakawafi, Allahul musta'an. Kwa hivyo lazima kuwa na tabia njema. Umeharibu hata kama ni muda mrefu uliharibu, leo hii unaonekana kama una hekima na busara na upole, basi ulipoharibu nyuma huko weka sawa, sio aibu. Sasa inataka ikhlasi, inataka yaqini ya adhabu za kaburini, inataka kuamini moto siku ya Kiyama. Alhamdulillah. Na ilmu khashyatullah, kumhofu Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo bila shaka utakuwa umefahamu, na kama kuna maneno haujafahamu basi utaandika hayo maneno ili nikufahamishe, ama uliza swali. Wallahu a'lam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, haya ni bayani na maelezo mafupi kuhusiana na huyu ndugu anaitwa Abu Abdulshakur James Mwenda, ndio jina ambalo mimi nalifahamu kwake yeye, almaarufu yeye mwenyewe anajiita Sheikh. Na hili nimeona niliseme baada ya kuona kwenye grupu huku kuna balbala kidogo. Nikaambia ili acheni, huyu nitamuelezeni ili mumjue, kwa sababu ni rajulun maftun, ni mtu aliyofitinika na ni mtu wa fitna. Tekana tulabu ilmu tujihadhari naye. Huyu James Mwenda, kwanza mimi kumfahamu, nimemfahamu Jamia al-Islamia. Nimemfahamu Jamia al-Islamia, alitukuta sisi. Alitukuta Jamia al-Islamia katika watu ambao anadhihirisha mashallah mapenzi na sunna na ilmu. Nikawa katika mazungumzo yangu na yeye kajua kwamba alipitia Markaz Fuyushi kule, na katika kusoma kwake pia lazimiana na Ustadhi Abul Abbas Hassan Waziri, washawahi kusoma pamoja Yaman, ni Fuyushi nadhani. Na kwa alinieleza mengi hata kuhusiana na Sheikh Abu Muawiya rahimahullah ta'ala, mambo yaliyotokea kule Fuyushi na nini, alinieleza, niliyajulia kwake historia yake kwa ufupi, kujua kwamba alisilimu, alinieleza. Kwa hiyo mimi nimemfahamu hivyo, na wakati nasoma alikuwa hivyo salafi, maana kule tulikuwa tuna mashaikh na daktari alikuwepo. Kwa hiyo mara nyingi tukiitwa daktari alikuwa kama mlezi wetu Jamia al-Islamia, sio kama ndo alikuwa mlezi wetu vijana wa kisalafi Jamia al-Islamia. Mtu mwingine anatukusanya, anatuita, anatupa nasaha na taujihat na irshadati za mambo ya ilmu, tupo wote, James Mwenda wote walikuwepo mpaka natakharaj, hali ni hivyo alhamdulillah. Na baada ya kutakharaj nikaanza kuona mabadiliko katika hali yake, nikaanza kuona mabadiliko sasa kwenye status zake, nikaanza kuona mabadiliko kwenye status zake, kuwashambulia mashaikh, kuwashambulia wanafunzi wanaosoma Umar bin Khattab au waliotakharaj Umar bin Khattab kwa maneno makali sana, na mashaikh pia. Status zake ni ndefu ndefu sana. Nikampa nasaha, nikamfuata inbox, nikampa nasaha, lakini ndugu yangu Abu Abdushakur James Mwenda aliniblock baada ya mimi kumpa nasaha. Nimwambia acha, Hiyo mapito unayopita si sawa, wala sio mapito ya wanafunzi wa kisalafi, acha. Akaniblock. Kwa hiyo huyo ndo James Mwenda. Kwa hiyo alikuwa akiendelea sijui, bali nikawa naona tu baadhi ya makalati zake, ni mtu akufanya fanya tarjama nyingi, na baadhi ya sauti yake akiwatumia watu private na magrupu yake, hali inaonyesha kwamba ni mtu mwenye magrupu fulani, mtu yuko busy sana na simu. Ama hali yake ya sasa, huyu ndugu James Mwenda ni maftun, amekusanya fitna nyingi. Yani nikimsikiliza na yale aliyonidhihirikia, amekusanya fitna nyingi, amekusanya fitna za wale ndugu zetu ambao wamezisha fitna yao, kina Abu Abdurrahman Shafi na Akidu yuko kwenye fitna zao huko, Allah waongoze. Na pia amekusanya fitna za usururia, amekusanya fitna, yani amekusanya fitna nyingi za uhizbia, amekusanya fitna za alghurur bililm, alghurur bililm wataalum. James Mwenda. Na yale na haya nimeyaona yamedhihirika kwa kauli zake na maneno yake, na kuna baadhi ya mambo kadhaa anayadhihirisha ambayo ni dhidi ya dawa salafia Tanzania na ni dhidi ya mashaikh wa dawa salafia bila kumvua yoyote, ni dhidi ya dawa salafia na ni dhidi ya mashaikh wa dawa salafia. Ukisema mashaikh wa dawa salafia na kusudia mashaikh walezi wakubwa wa dawa salafia Tanzania, kina Sheikh Abdul Fadhli Qasim Mafuta Qasim, kina Sheikh Abu Ahmad, kina Sheikh Dr. Khamis Imam Allah wahifadhi, Sheikh Abu Abdussalam Mujahid, kina Sheikh Riyadh na wengineo katika mashaikh wa dawa salafia wakubwa Tanzania. Maneno yako dhidi yao, hao ndo ambaye anawashambulia na kuwabomoa. Na katika anayoyasema mwenyewe James Mwenda, na nitatuma sauti yake kuthibitisha haya ambayo ninayasema. Katika anayoyasema mwenyewe James Mwenda akiwa nasihi hao wanayowasiliana nao wanayemzingatia kwamba ni shekhe mkubwa, yeye anasema James Abu Abdushakur James anasema dawa salafia Tanzania, hii dawa salafia Tanzania walioilingania wa mwanzo walikosea. Na hizi kauli wanazungumza vijana wengi waliofitinika ambao wanasoma Jamia al-Islamia, maftunun wengi wana kauli hizi, yani wanawakosoa mashehe wote kwamba hawakupita mapito sahihi, walikosea kwenye dawa salafia, walivuruga. Na akikusudia dawa salafia imekosewa, anakusudia dawa salafia baada ya tajdidi ya mwisho ambao walianza kulingania kina Sheikh Abdul Fadli, kina Sheikh Doktor, kina Sheikh Mujahid. Sio dawa salafia ilikosewa ile ya kina Salim Bariani, la, anakusudia dawa salafia hii. Maana kina Salim Bariani walikosea dawa salafia, wakawa wanalingania dawa ya kisururia. Huo ndio ukweli, hawakupatia kwenye hilo. Lakini James Mwenda anawatuhumu mashehe zetu hawa kwamba walikosea kwenye kulingania dawa salafia. Zile hatua zote walizozipita walikuwa kwenye makosa na walikosea sana na wameharibu sana. Pia katika anayosema bwana James Mwenda, zile rudud za kiilmu, zile rududi za kielimu walizokuwa wakizifanya mashaikh, Sheikh Abdul Fadhli dhidi ya Ansar Sunna, dhidi ya Hajawira, dhidi ya makundi yaliyopinda, wa ala rasihim Salim Barahiyan, zile ni rududi za sheitani, sio rududi za ilmu wala sio rududi za kisalafi. Hii ni kwa kauli, yani zile rududi walizokuwa wakifanya hawa mashekhe ni rududi za sheitani, sio hao tu, kina Sheikh Mujahid, kina Sheikh Dr. Khamis Imam, kina wote, zile rududi walizokuwa wakizifanya kipindi kile na mpaka sasa hivi ni rududi za sheitani, sio rududi za kisalafi, na hawapatii, wanakosea. Ni rudud za sheitani. Na sema hawapiti, hawakupita mapito ya kielimu wala misingi ya dawa salafia. Hawakupita mapito ya kielimu wala hawakufuata misingi ya dawa salafia kwenye rududi zao zote. Hakuvua radi yoyote zote. Hawakupita misingi ya dawa salafia wala hawakupita misingi ya kielimu, waliharibu dawa. Na Mkashtuka ya maneno, lakini ameyasema James Mwenda na nitakutumieni sauti yake. Waliharibu dawa, wameharibu dawa. Na nikisema mashaikh wa dawa salafia nakusudia mashekhe zetu walezi wa dawa salafia, mnawafahamu. Sisi wanafunzi tunawajua. Ukisema mashaikh wa dawa salafia Tanzania wanajulikana, wanajulikana walillahi alhamdu. Kwa hiyo wanasema waliharibu dawa na wanaharibu dawa mpaka sasa. Alafu pia katika yale yaliyonidhihirikia kwenye haya maneno ya huyu anayejiita Sheikh Abu Abdurrahman Abu Abdul Barr James Mwenda ni maukifi yake kuhusiana na Sheikh Salim Barihiani. James Mwenda ni mumayyi kwa mahizbi na ni mkali sana kwa masalafi, ni mumayyi. Sikiliza anavyomzungumza Salim Barihiani tofauti na anavyozungumza mashekhe wa kisalafi. Anashindwa kusimama na maukifi waliokuwa nao masalafi ya Tanzania kwa sababu ameunga undugu kwao. Barihiani ameunga undugu kwa baadhi ya mashekhe wa Salim Barihiani, akawataja jina, sijui mashekhe gani huko, ameoa kwao. Kwa hiyo mambo ya rududi yale na nini na ile misimamo ya manhaju salafi hawezi kuisimamisha kwa hawa. James Mwenda huyo anasema. Kwa hiyo alwala walbara, albara imemshinda kwa sababu ya kuunga undugu kwa mahizbi. La, namkumbusha tu James Mwenda kwamba sisi baba zetu ni Ansaru Sunna, lakini tumefanya albara lillahi rabbil alamin na kuchunga ile ubaba ukabaki kama ubaba. Namkumbusha kwenye hilo. Kwa hiyo albara, huwezi ukaacha kufanya albara na huwezi ukaacha tahdhir eti kwa sababu umeunga undugu kwa watu fulani, la. Kwa hiyo James Mwenda bwana anakosoa rududi za alizokuwa akielekezewa Salim Barihiani, na yeye mwenyewe hafiki na aziungi mkono, na sio rududi za kiilmu, ni rududi za sheitani, na yeye hawezi kufuata mapito hayo sababu ameunga undugu kule, kaoa sijui huko. James Mwenda huyo, Sheikh James Mwenda. Kwa hiyo ni mumayyi wa sururiyun, ni mumayyi kwa sururiyun, na anamng'arisha sana ukimsikia akimtaja Sheikh Salim Barihiani, anamng'arisha sana mashallah, kana ni mtu muhtaram kwake kuliko hata masheikh wa kisalafi anavyowataja. Halafu katika anayosema James Mwenda na msimamo wake, anawatuhumu masalafi wa Tanzania na masheikh wao kwamba wanauhizbia na si wa kweli. Hajamvua. Anawatuhumu masheikh wa kisalafi wa Tanzania, wale masheikh wakubwa wa dawa salafia na masheikh wao kwamba wana uhizbia, na akataja baadhi ya mifano kwamba watu walikuwa na mradi Salim Barihiani kwenye hili, kumbe sio wa kweli, na wenyewe wana uhizbia, na wenyewe wakaja wakaingia kwenye jambo fulani. Akawanasibishia watu mambo ambayo hawakuyasema, alafu akawaingiza kwenye uhizbia na wengineo na wengineo. Lakini amesema wana uhizbia alafu si wa kweli, kama na mashekhe hawa waongo kwenye dawa zao ni waongo. James Mwenda anapinga na kukosoa rudud dhidi ya Hajawira, mfano zile zilikuwa akizifanya Boma Ng'ombe dhidi ya Abdallah Juma Makarate na kundi lao la mahajawira, na zile bayani kuisoma albayanu alfauri ya Sheikh Arafat Allah muhifadhi, ameikosoa na kuibeza, amezungumza vibaya sana. Anakosoa rudud na pia anakosoa rudud alizofanyiwa Bachu, nafikiri rudud alizofanya ndugu yetu Abul Abbas Muhammad Rashid Allah muhifadhi wa Zanzibar, rudud qayima na zikamnyamazisha na Sorobachu. Lakini ukimsikiza James Mwenda anazikosoa rududi zile, haziungi mkono. Sasa sijajua ameziunganisha katika zile rududi za shetani walizokuwa akifanya mashehe zetu au vipi, lakini anazikosoa na kuzipinga. Na mahizbi wengine pia haafiki wao kuradiwa, haafiki wao kuradiwa, haafiki mahizbi kuradiwa. Arudud ala alhizbiyin ya haungi mkono, na ni katika mambo anayewapinga masalafi kwa nguvu sana. Na ukimsikiliza James Mwenda Abdulshakur anadai na kudhihirisha kwa watu, ukimsikia na kwenye magrupu anaulizwa maswali na nini, anadhihirisha kwa watu kwamba ana ilmu, anadhihirisha kwa watu kwamba ni mtu mwenye ilmu.
Yeye ni shekhe, alafu kipimo chake ni marhala thanawi, jamia, digrii moja. Utakuwa anakariri sana maneno hayo, anadhihirisha kwamba ana ilmu. Kwa nini? Amemaliza thanawi alafu ana digrii moja, na utaona anajilinganisha na mashekhe wengine waliopo na kuwabeza. Utasikia anazungumza kauli za kuwabeza mashekhe. Mtu anajua sijui arudhu, sijui anajua nahwu, ndo anajiona yeye shekhe. Kauli za dharau kwa mashekhe zetu, kwa mashekhe zetu anazungumza kauli za dharau na kibei, alafu ukimsikiza akimzungumza Salim Bariani anampamba na kumheshimisha kweli kweli na kumwombea dua nzuri nzuri, lakini amwombei hidayah. Allahu musta'an. Kwa hiyo anajinadi kwamba yeye ni mtu mwenye ilmu na analingania kwenye ilmu, na usulubu anaopita ni usulubu wa ilmu. Ule waliopita mashehe zetu ni usulubu wa kijinga na hawana elimu, bali wamelingana jamia na jamia. Kipimo cha James Mwenda cha elimu kwake ni marahili za madarasa. Allahu musta'an. Na anadhihirisha pia kwamba ni mtu anapenda ukweli sana. Anapenda ukweli. Tufate mtu bosi tumpe nasaha. Kama unaona nimekosea nifuate boksi unipe nasaha. Nilimfuata mimi boksi na Allah ni shahidi. Na yeye pia hawezi kupinga maneno yake. Najua sauti hii ataisikiliza. Nikampa nasaha baada ya kuwa anawazungumza mashekhe wa Markaz Umar bin Khattab, hasa hasa Sheikh Mujahid kwenye status kwa jina, maneno ambayo sio ya adabu wala si ya sawa. Nikamfuata mimi mboksi Abdul Karim, ustadhi, unakosea ndugu yangu, usifanye hivyo, mambo hayaendi hivyo ndugu yangu, kwa lugha nyepesi nzuri. Aliniblock, alinipiga block, hakutaka nasaha. Lakini akikaa na watu kama vile ni mtu anadhihirisha nasaha. Amekuja kunitoa block juzi hapa, kaja kunitoa block juzi, na sasa hivi baada ya kuahidi nitatoa bayani, nikaona amenifuata inbox ananisalimia. Sasa mimi hilo alinizuia kueleza haya ambayo nimeyakusudia. Kwa ni mtu anadhihirisha kama anapenda ukweli na kupenda nasaha, ila James Mwenda ni muongo, rajulun kadhab, ni muongo, alafu ni mtu jahili. Ujinga wa James Mwenda, sikiliza maneno yake, soma makala zake, utajua huyu rajulun jahil. Kwanza mizani yake ya ilmu, hajui mizani ya ilmu, yani hajui nani ana ilmu nani hana ilmu. Ilmu kwake ni marahil, ilmu kwake ni marahil. Sikilizeni, utajua ni jahil. Kwa hiyo hawa mashekhe wote ambao wameishia bakaloriosi, wengi katika mashekhe wa Tanzania wako level moja na James Mwenda, na yuko level moja na wao. Na utaona wakati mwingine hata anaelekeza watu wasisome kwa watu ambao wamelingana nao ilmu. Ndio maana anasema James Mwenda ni jahil, ni mtu mjinga. Basi sawa, mbona mheshimu daktari na amekuzidi marhala nyingi? Ewe James Mwenda, daktari kakuzidi marhala nyingi sana, mbona pia unamdharau, kuzungumza maneno ya kijinga sana na kifidhuli dhidi ya daktari Khamis Imam Abu Ibrahim, Allah yahfadhuhu. Kwa hiyo James Mwenda ni muongo, alafu ni mtu mjinga. Abu Shibr, Abu Shibr, la takun aba Shibr, siwe mtu baba wa shibri moja kama wanavyosema wanachuoni. Nimesoma, sisi tumesoma vitabu vidogo vidogo vya Hilya Talibul Ilm, Sheikh Bakar Abu Zaid ametaja la takun aba Shibr, alilmu thalathatu ashbar, man nala shibran awwal takabbar. Mwenye kupata shibri ya kwanza anajua anakuwa na kibri na kujiona yeye ni a'lamu nnas. Wa man nala shibra thani tawadha, wa man nala shibra thalith alima annahu la ya'lam shay. Mwenye kupata shibri ya tatu anajua kwamba hajui chochote. Maneno haya yamenukuliwa kwa kauli nyingi, wengine wanasibisha kwa Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, wengine wanasibisha kwa Imamu Shabi, lakini mimi nimeyanukuu kwenye kitabu Hilya Talibul Ilm cha Sheikh Bakar Abu Zaid. Kwa ndugu yetu James Mwenda ni rajulun maftun, na pia utaona anashambulia maraki za kisalafi, anaishambulia markaz Umar bin al-Khattab na mashaikh wa markaz Umar bin al-Khattab, markaz Da'wa, markaz Ibn Kathir. Tunaona anawashambulia mashekhe wa kisalafi, Alafu hapo hapo anakataa rududi dhidi ya alhizbiyin. Tunaona anawarad as-salafiyin, alafu anakataa rududi dhidi ya alhizbiyin, anaziita ni rudud za kishaitani. Huyu ndio James Mwenda, huyu ndio James Mwenda. Kwa hiyo ndugu zangu, na haya maneno anayatawanya kwa watu na kuwanasihi, hii misimamo hii ya James Mwenda anayatawanya kwa watu na kuinasihi na kuwanasihi wawe na maukifu hizi, na ni maukifu za batil, za kijinga maukifu hizi. Mimi binafsi nimefuata inbox na mtu akaniuliza, akanitumia sauti ya James Mwenda. Nitawatumia hapa screenshot ya huyo mtu na yale majibu niliyomjibu baada ya kusikiliza sauti hiyo, na nitaituma hapa sauti hiyo ya James Mwenda msikie hizi maukifu nilizozitaja. Alafu maadamu grupu hili kuna tulabu la ilmi, sisi wanafunzi tumejikusanya huku na kuna baadhi ya mashehe zetu. Sisi sio mashehe, shekhe ni James Mwenda, sisi sio mashehe, sisi sio mashehe wewe hakikatan, sisi ni wanafunzi, tuko kwenye grupu hili, tunasaidiana, tunanasihiana, tunaelekezana. Tumhoji James Mwenda kwa hizi mawakifu anazozitangaza na kuzieneza kwa watu. Alafu maukifi yetu sisi ni maukifi ya mashehe zetu, sio taklidan, bali ni kwa hujja walizozitoa na msingi walioisimamia, misingi ya sawa. Sisi hatushirikiani na watu wa fitna. Nitakana James Mwenda ajue na aambiwe magrupu yetu, na kwenye magrupu yake masalafi wasiingie kwenye magrupu yake. James Mwenda anawashambulia mashehe zetu wa kisalafi Tanzania, anaishambulia maraki za kisalafi, anawatana kuwasema vibaya masalafi, kisha utaona anawasema vizuri na kuwasifia na kuwapongeza mahizbi. James Mwenda, kwa watu jihadhari naye, tushikamane na mauqifu aliyotangaza shekhe wetu Dr. Abu Ibrahim Khamis Imam kuhusiana na watu wa fitna wote. Sasa hii fitna ya mwisho ambayo alikuwa amesimamia kina ndugu Abu Abdurrahman Shafi na kina Akidu na wengineo. Na sisi tu mauqifu yetu mauqifu iliyotangazwa na Sheikh Dr. Khamis Imam. Na kama kuna mtu ana mauqifu tofauti na hiyo kwenye grupu letu atoke, atoke tu, hatukulazimishi uwe na mauqifu hii, na pia tukulazimishi kukaa kwenye magrupu yetu. Kaa kwenye magrupu yenu, mshambuliane wenyewe. Lakini sisi tulabu ilm tumesomeshwa na tumesomeshwa adabu na misingi, na tunajua viwango vya nafsi yetu. Kila mtu anajua kiwango cha nafsi yake. Tusikiliza wanafunzi wanachunga. Hata ukisikia rududi za tunazozitoa wanafunzi sisi ni za mipaka, kwa ile mipaka yetu sisi hatuvuki wale ambao tunalingana nao. Lakini kuna watu utakuta hawagusi na wanafunzi, mpaka mashehe wa mashehe watawashambulia watu hao na kubainisha hali zao. Kwa nini? Tunajua kiwango cha nafsi yetu, nafsi zetu sisi. Sisi ni tulabu la ilmu na tutaendelea kuwa tulabu la ilmu. Na hawa ambao wanadharauliwa na anawatana na kuwasema vibaya James Mwenda ni mashehe zetu, ni mashehe wa dawa salafia. Na haya anayowatuhumu kwayo mashehe wa kisalafi ni uongo, si haya na ukweli. Ndio maana nimesema James ni muongo, ni muongo. Kama alikuwa ajui, tunamwambia kwenye Uislamu uongo ni haramu. Almu'minu la yakdhib, uongo ni haramu. Historia kwanza ya dawa salafia pengine hajui, kama kuambiwa ameambiwa na Salim Bareyani, maana anadhihirisha, anasema kwamba anazungumza naye sana, anazungumza naye sana nini, ndio hivyo. Kwa hiyo haya ni maelezo kwa ufupi, nimejitahidi kuyabana bana na kuyafinya finya angalau nisitumie dakika nyingi sana, ndugu zangu. Na huyu ndo James Mwenda, tujihadhari na James Mwenda. Ihdharu minhu wahadhiru, jihadharini na huyu mtu na tahadharisheni. Sio kwamba ninatahadharisha mimi Abdul Karim, ni ile ile tahdhir ya Sheikh Dr. Abu Ibrahim Khamis Imam, ile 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 ndo tunakwenda nayo. Watu wajihadhari na watu hawa na tuwatahadharishe na tujiweke nao mbali. Sio kwamba ni mimi ndio maukifu ile ile aliyotangaza Daktari, ndio hiyo, tushikamane nayo, tushikamane nayo. Ni katika watu wa fitna na yulhaqu bil maftunin, na jambo lake ndio hilo, na huyu ndio James Mwenda. Kwa hiyo inshallah, baada ya hapa ndugu zangu, naambatanisha screenshot ya yule ndugu ambaye aliniuliza mimi swali akanitumia sauti ya James Mwenda, nikamjibu. Muone majibu yangu niliyojibu, ndo haya ambayo nimeyasema hapa. Alafu naituma na hiyo sauti ya James Mwenda muisikilize pia, Alafu kuna baadhi ya klipu nafikiri zingine ziko YouTube, nitazituma hapa mumsikilize James Mwenda anavyowasema vibaya mashekhe wa kisalafi. Alafu baada ya hapa sidhani kwamba kuna talibu ilmu katika matulabu wa kisalafi wataghurika na mtu huyu. Sidhani kama kuna mwanafunzi ataghurika tena na mtu huyu. Mashekhe hawajamtaja, hawamtaji aslan kwa sababu ni rajulun jahil, ni mtu mjinga ajielewi. Ni mtu mjinga ajielewi, anapotezea muda. Sasa sisi wanafunzi lazima tutahadharishane baina yetu. Sisi wanafunzi lazima tutahadharishane baina yetu, na hii si kuibua fitna. Hawa wanaowatani mashekhe wetu ndio wanaibua fitna. Hatutokaa kimya wala tutoridhia. Kwa bwana tunamwambia James Mwenda, la takun aba shibr. La takun aba shibr. Wewe ni shekhe alafu mashekhe zetu nawaita wajinga, sio? Mambo hayaendi hivyo. Ma hakadha turadul ibl. Kwa hiyo ndugu zangu, wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sauti hii nimeituma kwenye grupu letu hili la majumua ya wanafunzi ambao tumejikusanya kwa salafi, wakitumiwa pia sawa, na ndio nataka watubiwe wasikie kina James Mwenda waelewe. Ameambiwa amelefti hapa, amejiunga kalefti, kwa sababu ndivyo alivyo, anadhihirisha tawadhu na ukweli. Fa idha huwa kadhabu, muongo kweli kweli, mutakabbir, kauli zake zinapingana na madhahari anayodhihirisha. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.